Identify yourselves. Identify yourselves. Nyinyi ni akina nani?
Let me handle it.
Thank you.
Let me handle it.
No, I don't give my voice. I'm your guest. I'm going to be kidnapped in your hotel. I'm your guest. No, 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 no. Who are they? Identify yourself.
Nimeona familia yake, mkewe amelia hadharani akiuliza aliko mumewe. Wanawe nimewaona pale, wanawe watatu.
Naam.
Nikajiuliza swali, ikifikia wakati ambapo mwananchi anaweza potea tu kwa njia tatanishi, kama wananchi wa Kenya tunafaa kufanya nini?
Bwana, it's a very sad situation kwa sababu miaka 60 baadaye kama kunakuwa na utepetevu na utovu wa usalama inasikitisha, kwa sababu hao ni watu ambao wanajulikana maarufu.
Halafu
Je, sisi kina Yahya ambao tupotee tu hivi hivi?
bwana, halafu mtu kama amekosea basi ashtakiwe, kama ni kukamatwa akamatwe, apelekwe mahakamani na haki itengenee, kuliko kushika mtu kumpoteza, hajulikani alipo.
Apelekwe mahakamani, afungwe, afungwe.
Haipendezi jamani wa Tanzania. Turegesheni ndugu yetu, huyu ni mwanahabari mwenzetu, huyu ni mpambanaji wa haki za binadamu. Tafadhali turegesheni ndugu yetu.
I'm in Tanzania, Dar es Salaam, and there are officers outside my room who I don't know the reason why they're in my room. I was sleeping, they woke me up. They said they want to see me, but they don't say the reason why they want to see me. And I'm scared for my life because there's a lot of abduction in this country, a lot of execution in this country, and people in jail for resisting Suluhu's dictatorship. That's why I can't open the door. Nasikia polisi wananitafuta.
Hivi unaelewa? Sisi tupo kwenye taratibu zetu za inspection za kawaida.
Inspection kwa usiku wa manane.
Sisi kufanya kazi kwenye nchi yetu.
Siwafunzi kazi, mimi naogopa tu.
Wala huna sababu ya kuogopa.
Huku Kenya watu wanapotezwa nchi hii.
Hakuna kitu kama hicho.
Watu wanashikwa wanapotezwa, mimi naogopa kupotezwa. Either you break the door because I'm not leaving. Itabidi mvunje mlango.
Hakuna mtu anavunja mlango
Basi mimi sitoki, basi mimi sitoki.
utoki.
Sijafanya makosa yoyote, natoka niende wapi? Chumba nimelipia.
Utoki.
Chumba si nimelipia? Nimefanya makosa? Kama sijafanya makosa unanitia nje nini?
Kwambia tunakupa assurance upo salama.
Assurance, kama sina makosa nataka kulala, acha nilale.
Unaongeza tatizo.
Tatizo gani? Umesema sina makosa.
Unapofanya kazi ukatuzuia kufanya kazi, that is another problem.
So have I committed an offense? Let's start there.
It's been very difficult because Boni fights for people. If this was anybody, Boni would have been here. And he takes the lead in fighting for people's rights. So for his rights to be violated in this way, it is completely unfair. He fights for people all over the world. So it's not fair that they are holding him, whatever they are holding him for. It's not fair, it's not right. They need to release him and send him home.
Pole, pole sana. Maybe could
Natoa salamu kutoka kwetu viumbe watovu wa adabu and very proudly so. Na kama hiyo kutetea haki za binadamu ndio tunapewa hiyo jina, we will carry that name with a lot of pride. Sisi hatuwezi kuwa wananchi tunapiga kelele Palestine haki zinakiukwa, tunapiga kelele Myanmar haki zinakiukwa, ile hali ukivuka tu boda ambazo zimewekwa na wakoloni, ati tunaambiwa tusiweze kufuatilia, tusiweze kuzungumzia. Watanzania wamenyanyaswa, Watanzania wameuawa, Watanzania wametekwa nyara, na hatuwezi kukaa kimya ati tukiambiwa hii Jumuiya ya Afrika Mashariki musije mukaingilia mambo yetu. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ya wananchi, sio ya viongozi peke yao, na hatutakubali haki zikikiukwa, si Afrika Mashariki peke yake, bali barani Afrika nzima. Tutazungumza na tutapaza sauti zetu, na tunasema wale ndugu zetu ambao bado wameshikwa kule Tanzania, tunamwambia Mama Suluhu pamoja na serikali yake wawaachilie mara moja. Hatuombi, tunadai waachiliwe. Boniface Mwangi pamoja na Agatha Atuhaire ni watu ambao walikuwa wameenda kule kutetea katiba ya Tanzania, kutetea haki isimamishwe Katika nchi ya Tanzania. Ni makosa makubwa kwa mtu ambaye anaenda pale kusaidia kusimamisha haki alafu yeye mwenyewe haki zake zinakiukwa. Kwa hivyo tunasema na tunatoa onyo kwa viongozi wote wadhalimu hapa Afrika Mashariki na barani Afrika kwamba wakati wenu umekwisha sasa. Wananchi wa bara la Afrika wameamka, kutoka Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini, na hatuta kimya. Viva comrades, viva! Viva! Hatuta kimya mahali popote pale haki za Waafrika zikidhulumiwa. Kwa hivyo mumwachilie Boniface Mwangi, familia yake, bibi yake anaendelea kupata shida, vile vile Agatha, familia yake wanapata shida, hawajui ni yapi yamewafikia. Kwa hivyo haraka iwezekanavyo tunamtaka Boniface arudi Kenya leo hii na Agatha arudi Tanzania leo hii, arudi Uganda leo hii. La sivyo, sisi kama wanaharakati tutachukua jukumu hilo la kwenda huko tena sisi sote. Muturudishe tena sisi sote na mutushike sisi sote. Mama Suluhu ajue kwamba wananchi wa Afrika hatumuogopi. Hatumuogopi na tutapigania haki zetu mchana na usiku. Asanteni.
Free Boniface Mwangi, free.
A week ago, I made a video about a Tanzanian event that I attended that was really, really well arranged and well organized, and I gave them props for that. And now there's beef between Kenya and Tanzania that is more politically motivated. I'm not going to retract my statement because I still believe that event was really organized well. But I want to talk about the difference between Tanzania and Kenya. Tanzania is a socialist state. They believe in the togetherness. They believe in brotherhood, sisterhood, doing things together, and not taking advantage of each other. Kenya is capitalistic. Everybody for themselves, God for us all. Those two ideologies will never mix. Because for Kenyans, we see Tanzanians as lazy and slow, and they're just not ambitious. And then Tanzanians see Kenyans as materialistic, individualistic, and everything negative. We can coexist together, but we can, it's hard for us to get along because our ideologies is very different. And as Kenyans, because this is how we are used to doing it, we're used to grabbing things, going after things, and going hard and wanting everything for ourselves. For Tanzania, they have that brotherhood of, if I have, I want to share with my brother. I don't want to take from my brother's plate, whatever, whatever, whatever. So we will never unite. And now that it's politically motivated, of course, Tanzanians think Kenyans want to bring that in Tanzania, which is not really the case because Tanzania is a country. We don't know the workings of Tanzania, etc., etc. So we will fight, we will have issues, but at the end of the day, we are still brothers, whether you like it. Watanzania, mtukatae mkubali, sisi ni mandugu zenu, hatuendi popote. Bado tuko kwa East Africa Community, tutamaliza hii beef, tupatane Zanzibar, tunywe mnazi, tuvile vitobosha, tupike chapati na maharage, kesi iishe. So pigeni mdomo kwa X, mkishamaliza tutaonana Tanzania, okay? Watanzania mmekaribishwa Nairobi, na bado wa Kenya tutakuja tu Tanzania. Sasa hii kelele ni ya muda kidogo tu, wacha tuipe miezi mbili tatu, ita relax. So si hatunanga pressure. Kenya kazi yetu ni kuwasha moto, kuweka kuni, moto ikizima tuko like, ah, it wasn't that deep.